Nikuhakikishie tu hilo ambao umewaambia, na niwahakikishie maafisa wa usafirishaji, mimi naamini katika nyie, kwa sababu nyie ndio mnao kuza uchumi wetu, sio Watarime tu, Watanzania na dunia kwa ujumla, kwa sababu mnatusafirisha sisi binadamu na mizigo kutoka pointi moja kwenda nyingine. Siku mkiitisha mgomo hata kwa siku mbili tatu, shughuli za kiuchumi itakuwa ziendi ndani ya mji wowote ule Tanzania. Na kwa mantiki hiyo, mimi pia nimekuwa na desturi, mtakumbuka hata nikiwa mbunge wa viti maalum, kuna kipindi niliwaita lakini mkutano haukuweza kufanikiwa, si ndio? Naamini katika nyie na naamini katika kukutana tukaongea zaidi. Lakini kwambie Mheshimiwa DC, hata kabla ya hapa kuna baadhi ya maafisa usafirishaji wa kata kama tatu tumekutana nao, kata ya Nkende, kata ya Turwa na kata ya Sabasaba, baadhi ya vijiwe, kata ya Kenyamanyori mvua iliharibu. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo mmeongea hapa ni dhahiri yapo, likiwepo moja. Kabla sijaenda kwenye yale ambayo nataka niongee, utaniruhusu dakika moja. Mojawapo kero ambazo wanazizungumzia sana ni kero wanaosumbuliwa na ndugu zetu traffic. Tumetunga sheria na mimi nimehusika kutunga sheria pale bungeni kwamba faini ya bodaboda ni shilingi 10,000. Lakini kutana bodaboda, maafisa usafirishaji wa Turwa wakasema kuna kipindi anakamata mtu kosa moja anatozwa shilingi 30,000 kinyume na taratibu. Lakini wanapeleka mashtaka zaidi kwa wasema trafiki wa chini chini. Kwa hiyo naomba uongee na ndugu zetu wafuate sheria, lakini wakati mwingine na hekima katika kuelimisha ndugu zetu hawa wanapokosea. Ambao unazalisha yale matunda yote ameyasema Mheshimiwa DC hapa. Kwanza mmeshapata ofisi kwa maana ya address. Akija mtu yeyote mkaweka ombi lolote mtapata la kimsaada au la kimkopo. Wameshasema ndugu yangu Mwela atatoa mafunzo kushirikiana na Matiko Foundation pamoja na ofisi ya DC. Lakini kuna mikopo kutoka halmashauri ya 10% ambao pia niliwaambia, ingawa ile itachagiza kwa kiwango kikubwa kwa sababu haina riba, lakini kwa uhalisia wa mapato yetu tukipata sasa hivi inaweza kwa, yani kwa mwaka hatuwezi kufikisha hata pikipiki 20. Si mnaelewana vizuri? Lakini itachagiza kama mna malengo chanya, itasaidia sana, kwa sababu mkirudisha watakopeshwa na wengine, kwa sababu inakuwa ina revolve. Mkikopeshwa msiporudisha itakuwa shida. Lakini na mimi kuna baadhi ya vijiwe niliongea nao, na hapa nitamke, nina mpango mkakati pale ambapo Mwenyezi Mungu atanibariki na nikawa mbunge wa jimbo hili, nina mpango mkakati wa kuhakikisha, na nimeshaanza kuongea na baadhi ya benki huwa zinatoa mikopo ya pikipiki. Nitakuwa dhamana, lakini muwe waaminifu. Tukipata ile mikopo ya pikipiki kwa wingi wetu, tutakuwa tutaenda tutarejesha ya riba ndogo sana. Wanatoa Azania Bank na kwingine, hata Rorya walishawahi kupata, mbunge wa Rorya akawasimamia wale bodaboda wa kule. Mimi na dhamira hiyo natamka mbele yako, nitachukua dhamana kwa vikundi ambavyo vitakuwa viko tayari waweze kupata mikopo ya pikipiki ambayo itaongezea ile ambayo halmashauri yetu inatoa 10%, ili wengi wetu baada ya muda mfupi tuwe na pikipiki zetu wenyewe, sio pikipiki tena za kwenda kuwakilisha kwa bosi wetu. Na kwa kufanya hivyo tutaweza kutoka hatua moja kwenda nyingine. Sidhani kama wote hapa tunataka tuwe maafisa usafirishaji muda wote wa bodaboda tu. Siku moja na wewe utataka uwe utoke kwenye bodaboda ugraduate bajaji, tipa na vitu kama vile, si ndio? Kila mtu anataka kutoka alipo aende mbele. Unakuta kuna mwalimu anafundisha shule ya msingi, siku nyingine anatamani afundishe sekondari, aende chuo cha ualimu.
Afundishe mpaka chuo kikuu. Hata sisi diwani anapenda awe mbunge, mbunge anapenda siku moja awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hata nyie lazima muwemo katika hayo. Tukiacha hizi vikundi vyetu, ningewaomba sana muwe pia na vikundi ambavyo hata amejaribu kusema kakaangu Mwera pale, vingine nje ya kuwa na bodaboda. Kikundi chenu, kwa mfano kuna kikundi cha majengo, mkaamua mwanzishe mradi mwingine ambao mtaomba mikopo si tu halmashauri, hata kutoka serikali kuu. Nimeambiwa hapa tayari mna ofisi na kila kitu, na mwenyekiti amenidokeza hapa. Kwa sababu namba 3 ametoa furniture, mimi nitatoa kompyuta na printer, kompyuta na printer, ili muweze kuwa na database. Mkikopeshana mnaingizwa pale, wanakuwa wanajua kijiwe cha Matayo kina wanachama walikuwa 60, sasa hivi ni 70. Wanafanya hivyo, wamepewa labda pikipiki na halmashauri, labda wamepata msaada kingine kutoka hapa. Kwa hiyo nitawapa kompyuta, printer, lakini kwenye ile akaunti yenu kwa leo, kwa sababu mambo ni mengi, nitawachangia na milioni 1 ndugu zangu.